Fa an Hakim ibn Hizam qala khataba an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an-nisaa dhata yawmin, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahutubia wanawake siku moja, fawaadhahunna, akawaonya, wa amarahunna bitaqwa Allahi wattaati liazwajihinna, akawaamrisha wanawake kumcha Allah na kuwatii wake zao. Waqala, na akasema, inna minkunna man tadkhulu aljanna wa jamaa baina asabihi sallallahu alaihi wasallam, akawaambia wanawake hao, hakika katika nyinyi kuna watakaoingia peponi. Wajamaa baina asabihi sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya baina ya vidole vyake. Waqala wa minkunna hatabu jahannam, na katika nyinyi kuna ambao ni kuni za motoni. Kuna katika nyinyi watakaoingia peponi na kuna katika nyinyi ambao ni kuni za jahannam. Faqalat almarida au almuradiya hakadha jaa allafdhu ya rasul Allah walimadha walima dhalik, akasema mmoja katika hao almarida au almuradiya, kama hivi imekuja katika lafdhi, akasema ya rasul Allah walima dhalik, ni kwa nini hivyo? Ni kwa nini kuna wengine ni kuni za jahannam katika sisi? Qala, Mtume akajibu, takfurna alashira, nyinyi mnamkanusha mume. Takfurna alashira, mnamkanusha mume. Watukthirna al-la'na, na mnakithirisha laana. Watusawifna alkhaira, na mnachelewesha khairi. Hizi ni sababu tatu alizowaambia, tena ni wanawake wa masahaba, wanawake ambao ni masahaba radhiyallahu anhunna, ndio Mtume aliyewaambia hivyo kwamba takfur, sababu za kwamba wengine ni kuni za jahannam, takfurna alashira, mnamkanusha mume. Kumkanusha vipi? Ni vile kwamba kila anavyofanya wema, wewe mke waona si wema ule, kila anavyokufanyia wewe waona bado. Hiyo ndiyo takfurna alashir. Nataka pete, akuletea pete, waona bado. Nataka nyumba, nyumba hiyo bado. Kila nyumba pia waona hapana, hajafanya kitu huyu mume. Sasa afanye nini? Unataka afanye nini? Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa ya baadhi ya wanawake kwamba watakuwa ni kuni za motoni. Sababu gani? Wanakufuru, wanamkanusha mume. Watukthirna laana, na mnakithirisha laana, mnakithirisha sana, mwalani sana mume, mwamlani mpaka watoto pia mnawalani. Baadhi ya wanawake wako hivyo, waume zao wanawalani, watoto wao pia wanawalani. Tukthirna laana, mnakithirisha laana. Watusawifna alkhair, na mnafanya taswifi ile khairi, yani kuchelewesha kwamba nitafanya kitu kadha, nitafanya kitu kadha, hamfanyi, mnafanya taswifu, ndio hiyo kuchelewesha mambo ya khairi. Kwa hizi ni sababu tatu amewaelezea na kuwatahadharisha masahaba wanawake, masahaba zake wanawake amewatahadharisha mambo hayo. Wanawake wetu wa sasa ni zaidi wapewe tahadhari na mambo haya, wao ni zaidi kupewa tahadhari na mambo haya, wanatakiwa wayawache. Kama kuna wanawake ambao wanawafanyia waume zao, basi wayawache mara moja mambo hayo, kwa sababu ni sababu za kuingia katika jahannam.